In 18th century France, there lived a man who was one of the most gifted and notorious personages of his time. His name was Jean-Baptiste Grenouille.
Awali tunamwona mwanamama akiwa anauza samaki sokoni. Ghafla tu mwanamama huyu anapatwa na uchungu, na anapojifungua mtoto katika jalala la soko, anafikiri huenda mtoto huyu amekufa na kumwacha kwa kuwa hakulia wala kutikisika. Ila baada ya muda mchache tu mtoto yule anaanza kulia na kila mmoja ikawa anamtizama mtoto yule. Ndipo mwanamke mmoja anamshutumu mwanamama yule kwa kuweza kumtelekeza mtoto katika jalala. Kwa hivyo mwanamama yule anakamatwa na mamlaka ya Paris kisha ananyongwa. Jean Baptiste anapelekwa hadi katika nyumba ya watoto yatima, ila hali ya afya yake inaonekana haikuwa nzuri. Watoto hao wanaposhirikiana ili waweze kumuua Jean Baptiste wanayemuona kama kaja kuwabania riziki mahala hapo, wanakamatwa na Madam Gaillard kisha wanaadhibiwa vikali. Masiku yanapita. Jean Baptiste akiwa na umri wa miaka 5 anatambua ya kuwa ana uwezo mkubwa sana wa kunusa harufu za vitu mbalimbali na kung'amua vitu hivyo. Hata hivyo, Jean Baptiste anapoidiriki miaka 13 anauzwa kwa Bwana Grimaud ambaye huyu hujihusisha na uuzaji wa ngozi za wanyama. Mara tu baada ya kumuuza Jean, Madam Gaillard anavamiwa na wanyang'anyi kisha anauliwa. Jean Baptiste anapata uzoefu wa kufanya kazi hii. Moja ya masiku, Jean Baptiste anatumwa kupeleka bidhaa mjini. Jean anapata kuhisi harufu nzuri ajabu, ndipo anapoamua kufuata uelekeo wa harufu ile. Bwana Jean anatokea hadi katika duka la perfume. Anatokea kuvutiwa mno na manukato, lakini Jean anapokuwa ameketi mahala pale anapata kuvuta harufu nyingine ambayo hii ni nzuri zaidi ya ile ya mwanzo. Anapoifuata harufu hii anakuta ni msichana ndiye anayetoa harufu hii. Jean anaivuta mikono ya bidada yule na kuinusa. Yule msichana anakimbia akifikiri huenda jamaa ni kibaka. Anapomfikia yule mwari anajaribu kupiga kelele, ndipo Jean anapomziba mdomo ili kusudi asipige mayowe, lakini anapomwacha tu anakuta yule mwanamke tayari keshakufa na ile harufu imetoweka kabisa. Kipande kinachofuata tunaonyeshwa bwana mmoja hivi wa kuitwa Baldin. Baldin ni mtengenezaji na ni mfanyabiashara mashuhuri wa perfume. Bwana Baldin alikuwa na lengo la kuja kutengeneza manukato ambayo yatavunja rekodi ya dunia, lakini kila alipokuwa akifanya majaribio alijikuta akikosea kutengeneza. Na punde tu mle ndani anaingia Jean Baptiste aliyekuwa akamletea Baldin ngozi ya mnyama. Jean anapata kunusa harufu za perfume mbalimbali mle ndani. Jean pia ananusa na ile harufu ya perfume iliyokuwa imeshikwa na Bwana Baldin. Jean Baptiste anamwambia Bwana Baldin ya kwamba yale manukato hayana harufu nzuri hata kidogo, na yeye anacho kipawa cha kuweza kutambua harufu kwa wepesi mno. Jean Baptiste anapewa taski ndogo tu ili athibitishe kile alichopata kukisema. Jean Baptiste anapomaliza kuifanya ile taski, Bwana Baldin anamfukuza huyu kijana, lakini anapojaribu tu kuyanusa manukato yale anahisi harufu nzuri mno, kana kwamba yuko paradiso hivi. Siku iliyofuata Baldin anaenda kwa Grimaud na kumnunua Jean Baptiste. Baldin anaanza kumfunza Jean mifumo mahususi kabisa ya utengenezaji wa perfume. Aidha, alimjuza Jean kwamba katika dunia kuna aina 12 tu za perfume, lakini hakuna hata mmoja aliyefanikiwa kutengeneza perfume nambari 13, na kama atatokea mwamba akafanikiwa kuitengeneza hiyo perfume nambari 13, basi ndio itakuwa perfume bora zaidi duniani. Jean akajiapiza kuja kuitengeneza hiyo perfume nambari 13. Aidha, Jean alipata kutengeneza perfume ambazo ziliuzika sana sokoni hapo. Kisha Baldin akamfundisha Jean njia ainati za utengenezaji wa perfume, lakini bwana Jean hakuvutiwa hata kidogo na njia hizo, kwa sababu aliamini ya kuwa kwa kutumia hizi njia za bwana Baldin asingeweza kutengeneza ile perfume nambari 13 kwa fomula zile.
Baldini kwa kuwa alijifunza mbinu 100 za utengenezaji wa manukato kwa Jean, ndipo alipomwambia kwamba ili aweze kutengeneza perfume nambari 13 inamjuzu aelekee Glance, Ufaransa. Jean alipoondoka tu kwenye mji ule, nyumba ya bwana Baldini inabomoka na Baldini anakufa. Kutokana na raghba yake ya kutaka kutengeneza perfume nambari 13, ikamjuzu kuomba kazi kwa Madam Arnolfi aliyekuwa ni mmiliki wa kiwanda cha perfume mjini hapo. Jean akaanza kuteka wanawake warembo katika mji huu na kuvuna perfume katika miili yao. Jean pia alienda kwenye sherehe akawateka wanawake mapacha, na pia tunaonyeshwa Jean akiwa amefanikisha kutengeneza perfume 12 mara baada ya kuwaua wanawake wengi mjini hapo. Upotevu wa watoto wa kike katika mji huu uliogofya sana watu, hata wakaanza kuwafungia mabinti zao ndani. Kutokana na taharuki ile, watu wanalazimika kuomba msaada kwa pasta ili kusudi ile hali iweze kutoweka. Na bwana Antoni alikuwa akihofia sana, yumkini binti yake mrembo wa kuitwa Rola angeweza kuuliwa. Bwana Anton anahiari kumpeleka binti yake katika mji mwingine kabisa. Rola alipokuwa akiuacha mji huu, Jean Baptiste alikuwa nyuma akiufuatilia msafara huu kinyemera. Hata hivyo, askari wanapata kubaini sehemu ambao Jean Baptiste alikuwa akizifukia nguo za wanawake wote aliopata kuwaua. Halikadhalika, nyakati za usiku, bwana Antoni alipata kupitiwa na usingizi na kulala usingizi wa fofofo. Jean alimuua Rola na akafanikiwa kuitengeneza perfume nambari 13, lakini ghafla tu Jean anatiwa mbaroni na kutupwa sero. Watu wa mji mzima wakakusanyika ili kushuhudia kunyongwa kwa muuaji hatari wa watoto wa kike. Kabla ya kunyongwa kwa Jean, huyu Jean anafanya kitendo cha kuajabia sana. Anachukua perfume na kupakaza katika kitambaa. Basi watu walipopata kunusa harufu ile, wakapatwa na ashiki ya kufanya mapenzi hadharani. Jean alipokwisha kuona hivyo, akajilaumu na kujutia, na kwenye akili yake ilimjilia picha yule mwanamke wa mwanzo kabisa kumuua, mwanamke ambaye alimpenda mno. Baada ya hapo, Jean Baptiste anaenda hadi katika soko la samaki ambako alipata kuzaliwa na kujipakaza perfume zote alizopata kutengeneza. Watu wanapoivuta harufu ile wanapatwa na hamu ya kula nyama, kisha wanamfanya chakula. Na hapo ni tamati ya simulizi ya filamu hii. Kama umependezwa sana na hiki tukifanyacho, bonyeza subscribe na alama ya kengele ili kusudi basi uweze kupata simulizi za filamu mbalimbali tutakazokuwa tukiziachilia. Ubarikiwe sana wewe.